Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ruya ar-Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kumwambia Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam, ya Aliyu, sa'atun fi khidmati al-iyali khairun min ibadati alfi sana. Bwana Mtume Muhammad anamwambia mwanafunzi wake Imamu Ali alayhi salam, anamwambiaje? Anamwambia jisaji moja ukijitolea wewe mwanaume kumsaidia mkeo na kuisaidia familia yako nyumbani ni bora kuliko ibada ya miaka 1000. La ilaha illallah. Nadhani itakuwa hamjanielewa, kwa sababu zama za sasa hivi tumeleleka ni aibu kumsaidia mkeo. Tumeleleka siku za Jumapili kubaki nyumbani, ulale tu, umwache mkeo afanye kila kitu, usimsaidie mkeo, yeye umemfanya ndo mfanya kazi ndani ya nyumba. Ndio tumeleleka hivyo. Hebu ngoja nirudie tena. Bwana Mtume Muhammad anamwambia Imamu Ali ya kwamba saatun, jisaji moja, fi khidmati liyali, kuisaidia familia yako, kumsaidia mkeo, khairun min ibadati alfi sana, ni bora kuliko ibada za miaka 1000. Jisaji moja tu ukasema ngoja nimsaidie mke wangu kukuna nazi. Jisaji moja tu ukasema ngoja nimsaidie mke wangu leo nifue nguo zangu mimi mwenyewe na nimfulie pia mke wangu nguo zake. Jisaji moja tu ukasema leo ngoja nifanye usafi wa nyumba. Jisaji moja tu ukasema mimi ngoja nimsaidie mke wangu nikatekate matembere, nikatekate mchicha, nikatekate nyanya, yeye yuko jikoni anakatakata vitunguu, unamsaidia mkeo. Ni bora ilo jisaji moja kuliko ibada za miaka 1000, ndugu zangu. Kwa hivyo msione aibu kuwasaidia wake zenu. Msisikilize maneno ya watu kwamba ukikutwa unakuna nazi utakuwa wewe umeshikwa, umewekwa kiganjani, hautoki, unapelekeshwa na mkeo. Hapana, wasaidieni wake zenu katika maisha yenu. Walhamdulillahi rabbil alamin.